Tulikuja tuchukue mwili wa mtoto wangu. Sasa kuja hatujaona yoyote yoyote yoyote, tukisema hivi tukisema hivi, na nilikuja watupatie mtoto wangu na nikamzike Maktau. Sasa kuja hapa wanatufanya hivi, ndio tukaona nije hapa kaburi ifukulio, huyo mtoto atoleo, nimpeleke Maktau. Mimi mwenyewe ndio nimesema Ruto, mimi mwenyewe ndio nimesema nini, kaburi ifukulio, huyo mtoto atolewe, kama yuko ndani afukuliwe, nende naye Maktau. Ajabu ndio hiyo tu, sikuwa na maneno mengi wala nini kesikesi zingine, nilikuwa na haja mtoto afukulio, niende naye Maktau nimzike, maana asaidi Mungu sana.
Kwa hivyo mama, ni kama umepoteza imani na koti ama vipi? Maanake nasikia kulikuwa kuna masuala ya kesi.
Polisi hanisaidii, hata hiyo koti tulienda leo haisaidii, ananiambia sijui kesho kutwa, sijui mwaka gani. Mimi ni kama kila mwezi wa sita na mtu yuko ndani amekufa kutoka juzi, na mimi nina hakika mama ndio ameua mtoto wangu,
Mwezi wa sita.
Mke wake.
mke wake. Mimi nina ushahidi, maana nilikwenda mara moja, akamwambia baba, nataka mtoto nende na mtumishi, nende naye. Akasema mtumishi alikataa, akasema uende kazikiwe makaburini. Nikamwambia mimi mtoto wangu kazikiwe makaburini, nikaenda naye. Akasema hai mama, nimekubali, naoga mkono, nenda kazike mtoto wangu. Ndio kaenda Maktau, nikamwambia shikeni kaburi.
Kuna heshima yake.
Sasa kuja huku tena ananiambia ameshashinda, amebadilisha kaleta huku, maana alikataa huko akaja huku. Mimi hiyo nilichukia sana mimi, mpaka saa hii roho yangu nalia. Ndio nimeambia watu waje wakachimbe, polisi ikija inishike mwenyewe, hakuna kupima, nishike mwenyewe, anipeleke mwenyewe mimi.
Saa ingine mnaweka Biblia kando, mnapiga mti mtu.
Tunaambiwa eti kesi yetu imeshasikizwa. Imesikizwa na nani na sisi bado hatujaitwa? Kwa nini koti ya Voi inatufanyia hivi? Wanatuona sisi kwa vile sisi ni wanyonge sana, hatuna haki, ndio maana wanatunyanyasa sisi hivyo. Hata sisi pia tuko na haki yetu, kwa sababu OCS mwenyewe alitakana awe kotini, hakukuwa kotini. Huyu mama mwenyewe mwenye mwili aliiba mwili, alikuwa anatakana kuwa kotini, hakuwa kotini. Sisi familia ndio tumejaa pale kotini, tunakaa kama wajinga, wametuweka kama sisi ni wajinga, hatuna haki sisi. Serikali ya Kenya imeenda wapi? Ruto, tunakuhitaji sana hapa Taita Taveta. Hata kama Murkomen ulikuja last month, ulikuja Taita Taveta. Koti ya Voi inatakana ifanyiwe mabadiliko kwa sababu sisi tumenyanyaswa sana, hatujasikizwa. Sisi tumeamua tuje tufukue mwili wa mpendwa wetu, tumpeleke, hata kama ameharibika, amefanya nini wetu, hatutaweza kubali akuje kuzikwa kwa msituni hivi. Sisi tumekataa hiyo koti, tunangojea hata wakuja watushike. Tuko tayari sana watushike, lakini tuna leo hatuendi bila mwili wetu, lazima tuende na mwili wetu leo leo. Wanahabari, tangazeni Kenya nzima, ijawahi tokea Taita, lakini leo itatokea Taita. Sisi ndio wa kwanza, leo ndio historia itatokea Taita Taveta. Tunataka haki yetu. Sisi hatuna pesa, wao wako na pesa. Isitoshe, huyu mama anatakana kuwa ako ndani. Kwa nini mpaka saa hii ako nje? Kwa nini anakaa hata hajawahi kuja tukaonana na yeye? Kwa nini anajificha ficha anatuogopa? Si akuje tuongee, tuongee sisi familia yote mbili, tuketi tuongee shida imetoka wapi? Kwa nini anaongelea kando kando? Maana ako na pesa mingi sana. Anaongana huku na huku. Sisi hatuna pesa lakini tuko na Mungu.
Kwa nini?
Mungu peke yake ndiye anatutetea. Tunaomba haki itendeke katika hiyo koti ya Voi. Hatujaweza kusikia, hatujatendewa haki. Sisi familia ya Ben Mwanyumba hatujatendewa haki hata kidogo. Tunalilia haki yetu. Haki ya
Makaburini. So ilipofika kuzikwa makaburini, tukakataa, tukasema ndugu yetu azikiwe makaburini ili kwao ana kwao. Ndio tukaketi kama familia tukakubaliana pamoja na bibi ya marehemu kwamba huyu mama twende tukamzikie Maktau, huyu baba tukamzikie Maktau. Lakini ilipofika wakati wa mazishi imefika, mama ikawa tayari amechimba kaburi ambayo mnaliona hapa, na ilipofika sisi tunakuja kuchukua huo mwili, ikawa tumekuta tayari marehemu amezikwa. So tukaenda tukatafuta lawyer, tukaomba court order waturuhusu tuchimbue huu mwili turegeshe postmortem, turegeshe mochari tena ili tujue kifo na chanzo cha marehemu ni nini. Manake ilikuwa na utata kidogo.
So tulipoenda kwa lawyer tukapata court order, tukapatiwa 7 days kuanzia last Monday, maana ilikuwa ni wakati wa Pasaka, ikawa sasa siku ya koti ni leo. Tulipofika kotini, kwa kweli tuliona maajabu. Tulikaa, tuliingia saa 2 mpaka ikafika saa 8:30, hatujapata chochote kinachoendelea. Ikabidi tuingie kotini tuulizie ni nini kinachoendelea kotini, tunajisikia tumeitwa. Tulipofika kotini tukaambiwa na clerk kwamba kesi yetu imekuwa mentioned tayari na imeongezewa hadi 16th of next month. Tukasema hiyo kwetu ni ngumu, maana tumetii sheria, tumesikia sheria, tumezifuata.
Bodi imeandikwa ni ya
So ikabidi turudi kwa lawyer tena tumuulize ni nini kinachoendelea, hatuna habari. Na sijui tuchukue sheria mikononi, tunashindwa, maanake haki haiendi, sheria isikiki.
sheria ya amani
Tumeenda kila ofisi hatusaidiki.
licha ya
Lawyer ni huyo anatuambia anatusaidia, lakini hatusaidii. Na tulimlipa fedha almost kama 30,000 ya kutengeza court order, na court order yetu ilikuweko ni kufukua mwili turegeshe mochari ukafanyiwa postmortem. So kwa ukweli tunaomba tu usaidizi na tupate usaidizi. Mama ako pale anatatizika, ameshindwa pale kotini, hata ameanguka. Hata sasa tumekuja naye hapa, ako kwa kivuli pale, anashindwa na kutembea, anataka mtoto wake tu ampeleke Maktau. Maanake kulingana na mila na sheria, kaburi la Maktau liko wazi, na Kitaita kaburi likiwa wazi lazima litaleta tatizo, na lilikuwa limeandaliwa kwa sababu ya mwili wa pasta. Pasta naye amezikwa kama mbwa ya porini, hajazikwa kisheria vile inavyotakikana. Sasa imekuwa ni mvutano na mwili huu.
Kaburi ya baba ilibomolewa.
Wapi?
Hebu angalia.
Hizi zimetolewa zile za chini.
Ashato usilie bure. Hii ni klabu ya ndani.
Sasa tunashindwa kuelewa nini watu. Koti imeturusha. So they know what is happening.
Ameonga koti huyu mama.
Rose gani? Rose mnyama nawe, Rose hapa. Mnyama nawe. Hapa kuna sheria.
Wakutaka watubebe, kwani wenyewe wamemzika hapa, mbona hawajachukuliwa? Kwani mnaogopa kwenda polisi? Endeni polisi, naenda.
Hatubembelezani kwa sababu sisi ni wanyonge. Wacha tutumie haki zetu. Wacha tutumie haki zetu, hata na sisi tutumie haki zetu.
Saidieni jembe bwana. Saidieni jembe.
Mami, tusaidie jembe.
Mzee wa mtaa kwa
Mzee wa mtaa mwenyewe yuko wapi? Akizikwa siku akizikwa, mzee wa mtaa anakubalije kaburi linachimbwa hata ajui mtu ni wapi?
Ngoja mzee wa mtaa.
Mzee wa mtaa akikubali.
Mtamuonyesha picha bwana.
Leteni chepe bwana, mzee wa mtaa, mzee wa mtaa nini?
Mtamuonyesha picha.
Hizo chepe bwana, kama mna chepe chukue pikipiki ngachukue chepe Mwatate hapa hapa sasa hivi.
Waambie tutawalipa.
Na mngekuwa ile time tulikuwa tumenunua
Ni ya jana.
Ni ya jana ama ni juzi?
Hii ni ya jana, unaona hata mchanga uko loose loose.
Alafu
Imepiga polisi. Pamoja.
Sina mtu
Uchunguzi gani unaendelea huku?
Nguo zimechomwa. Tena mtu bado anasema uchunguzi uchunguzi. Kwani siashike watu waseme
Mzee ameenda akitwa babu.
Walikorogea alafu wakarudi wakabomoa.
Nimekorogea.
Wanishike mimi huko.
Yaani mwili wote tumengojea lawyer kuja, tumengojea hakuna mtu amekuja. Hatutaki bwana, tumechoka sasa.
Wanataka mimi nifanye nini?
Nguo zimechomwa tena mtu kana hatutaki mambo yote bwana.
Nishachoka. Dada zako kuja tushike na
Yaani mtushike. Watu wanishike hapa, mimi nimechimba. Yaani watu wanangojea wakingojea. Chunguzi, tumechoka sasa hivi, tumechoka. Tumechoka. Tunaheshimu serikali hadi zote. Mama hakuni. Mama hakuni. Kila tukwaje mama anakufa na njaa. Mtu anaongea kama ambaye ni watu wawili. Tuzike watu wawili pale. Tuzike watu wawili. Mochari tumeiba mwili. Hiyo si hatia. Sisi hatushikeni, pelekeni ndani. Hakuna
Mwili mtu amebeba dada zake ndio amemshika.
Kina chukua mwiko.
Tuko anaandika jina lao Salome. Salome za nini? Salome.
Polisi.
Msimamishe alafu
Tumezunguka bro, hii shughuli tumekuwa tulimaliza kitambo, hata tukarudi kazi.
Amebeba chembe peke yake. Sasa kuitisha stakabadhi zingine
Ndio tumejipanga
kabisa mpaka ile makasi ile
Kate kwanza juu
Sasa utazikata tu.
Mzee ngoma liko sawa mazee.
Ngoja hiyo
Yaani Maghanga walikuwa wanaonekana failure walipoenda nyumbani mkono mtupu.
Nyumbani mkono mtupu. Kama babu alishasema.
Ah,
Kwa makosa.
Mpaka mama leo ameongea.
Ile kazi tukamwambia afaili kesi kotini, akisema tupewe court order ya kufukua mwili wa mochari, kesi ikiendelea. Unaona? Sasa yeye badala ya kuongea hayo, yule wakili wa yule mama
Wakapiga rangi kama walikuwa shajipanga tayari, hata sisi walikuwa wanatujua. Kama walikuwa wanatujua.
Mimi niwaambia kuoa labda kwa
Biashara tumemaliza mao.
Wewe usifanye hapo bwana kwenye pesa.
Angalia bado wenyewe hapo juu.
Pole pesa hapo juu.
Kanyaga kando tu hapo.
Acheni hii. Kama tungekuwa na kamba tungelifunga tu.
Haya,
Sio hii kwanza.
Mimi kuoa labda kwa mfano.
Lakini hapa
Kando.
Wekeni basi. Wekeni kando. Hata mjeka kando tayari mnataka kufungulia hapo hapo.
Shikeni sasa, na anashika mwingine hapo, mnakaa mbali mbali.
Franco shika hapo hata na wewe.
Leteni kitambaa cha maji msafishe huko hivi. Msafishe jeneza.
Wapi?
Wapi?
Hapa hapa jamaa.
Hapa.
Tafute kitambaa cha maji mpanguse.
Kitambaa kavu msipanguse na kitambaa cha maji tutakuwa.
Simiti yenyewe imeingia sana.
Itaenda kupangulia huko.
Ifungue. Ni wafungue. Loko zake ziko sawa.
Hizi loko zile za plastic za kufunga hivi. Aze banene hiyo kamba tu kabisa.